Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu ni wewe mtimilifu, pokea sifa. Wastahili wewe kuabudiwa, Mungu mkuu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu ni wewe mtimilifu, pokea sifa. Wastahili wewe kuabudiwa, Mungu mkuu.
Yuko Mungu anajibu maombi yako. Haijalishi ni jana, haijalishi ni juzi, haijalishi ni mwaka jana.
Yes, Lord.
Praise God. Hebu sema kwa Mungu, kwa Mungu, mpigie makofi afu sema, Baba upo kwa ajili ya maombi yangu.
Baba, uko kwa ajili ya maombi yangu.
Upo kwa ajili ya maombi yangu.
Uko kwa ajili ya maombi yangu.
Wala usichoke, mwambie Baba, upo kwa ajili ya maombi yangu.
Baba, uko kwa ajili ya maombi yangu.
Haijalishi, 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 haijalishi mazingira yanayopitia, haijalishi watu wanakuambia nini, haijalishi madaktari wamesema nini, lakini yuko Mungu anayemtumikia.
Haijalishi, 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 haijalishi mazingira yanayopitia, haijalishi watu wanakwambia nini. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio
Yeye ni mwenye majibu ya mwisho. Yamasakatapariandarabasa
yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako Bwana.
ikopokosakatakasa ikorabasakatakasa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu.
There is God. There is God who answers your prayer.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Yuko Mungu anajibu maombi yako.
katika jina la Yesu,
Endelea kufungua moyo wako, fungua moyo wako.
jina la Yesu,
Hey, mwambie Mungu asante.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mwambie Jehova Yahweh asante. Mwambie asante, asante tena. Mwambie Mungu asante kwa uponyaji. Mwambie Mungu asante kwa nguvu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu asante kwa rehema.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Pia rabasaka takasa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Jesus.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Father, we worship you.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana.
Jesus. Hallelujah.
Unastahili peke yako.
Tumshangilie Yesu tena nisikie.
Yes.
Waliojibiwa maombi yao asubuhi ya leo, mshangilie Jesus.
Yes.
Tunajibiwa kwa imani. Haleluya.
Jesus.
Hatujibiwi kwa kiwango cha maombi mengi, unajibiwa kwa imani. Jiambie mwenyewe unajibiwa kwa imani.
Najibiwa kwa imani.
Jiambie mwenyewe unajibiwa kwa imani.
Najibiwa kwa imani.
Nataka niwaambie kitu kimoja, sikiliza. Haijalishi ni muda gani ulitumia haya maombi. Haijalishi umetoa dhabihu mara ngapi. Haijalishi umekuwa bingwa kunena kwa lugha mara ngapi. Mungu hatishiki na hiyo. Mungu anatishika na kiwango cha imani unachokuwa nacho. Hallelujah.
Amen.
Mungu anatishika na kiwango cha imani. Ngoja niwasomee andiko litakupa matumaini mapya. Anayeamini 2022 kuna uzao wa maisha yake, kuna ubora wa maisha yake. Inawezekana jirani yako pale amekwambia utaweza. Inawezekana kabisa umetibiwa vya kutosha na kauli za madaktari wakasema no way out, lakini Mungu namtumikia mimi hayuko hivi. Yeye anajibu dakika za mwisho, dakika ambazo wengi wamekata tamaa, Mungu anajifunua tena.
Amen.
Kisichowezekana kwa madaktari, kwa waganga wa kienyeji, kwa Yesu kinawezekana. Jipige kifua, sema kwa Yesu inawezekana.
Amen. Kwa Yesu inawezekana.
Sikiliza, Biblia inasema hivi, Petro wa pili, Petro anawaambia huu waraka anautoa kwa ajili ya kanisa. Anasema mstari wa 19, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Sema neno la unabii, sio sauti ya washindi, neno la unabii lililo imara zaidi.
Neno la nabii. Neno la nabii iliyo imara zaidi.
Ngoja nikwambie kidogo hapo, kwa sababu chini wingu la kinabii. Mahitaji yako unayohitaji leo prophet, yako chini ya wingu la kinabii. Ule ubora unaotaka wewe liko chini, ule ubora uko chini ya wingu la kinabii, hauonekani kwa macho hivi, tena uko gizani. Sikiliza Paulo na Petro anaposema, anasema nasi tuna lile neno la kinabii lililo imara zaidi. Semeni imara zaidi, lakini ambalo mkiliangalia lile neno la kinabii, tukiliangalia koma, kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Imara zaidi.
Nataka nieleze kidogo prophetically. Anasema tunalo neno la kinabii tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye nini? Dhahabu unaitaka wewe iko gizani. Uzao unaotaka Unahitaji neno la imani, neno la kinabii kuruhusu na kuamuru nuru iende mahali pa giza.
Amen.
Ananielewa? Sema amen.
Amen.
Na Mungu muasisi wa imani hii kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Mungu alipoona dunia imekuwa tupu, imekuwa void, haizai, haina chochote, Mungu akasema iwe nuru. Nuru ikawepo. Ilipokuwa nuru tu, vizazi vikaanza kuongezeka, maisha yakaanza kuangaza, ubora ukaanza. Haijalishi uko nyumba ya kupanga, niambie kesho, kesho nitakaa kwenye nyumba yangu. Haijalishi kazini wanakusema hiki na kile, liko neno la kinabii. Hili neno la kinabii linapaswa kuambatana na imani ya kweli, lakini hili neno la kinabii, ubora wako umefichwa gizani. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa?